Viva! Viva! LGD viva!
Viva! Viva! Viva!
LGD viva! Viva! LGD viva! Viva! LGD viva!
Viva! Viva! Viva!
Merci sana.
Hamjambo tena. Jambo. Siyasikia hata. Hamjambo tena.
Jambo.
Ndio. Lengo letu ni kubadilisha serikali mbaya katika nchi hii.
Ndio.
Tupige mikono. Wa saba. Nani ajue hii tariki?
Tunajua
Itabakia hadisi. Chama chetu cha Mheshimiwa Matata Ponyo, senateur, mwalimu wa university, mtaalamu wa juu, mwongozi bora, kitatupa vikaratasi vyake kwenye chama hapa kwetu Uvira, Uvira jiji na Uvira territoire, tuna wakandidati ine. Tupige mikono. Tunaandaa wote ine wapite hapa kumjini kupitia nyinyi, sivyo?
Ndio.
Kila mtu atapanda, tunafanya defile, tunaenda Kalundu. Kutoka Kalundu tutarudia, ndio tuingie Kuseni tuwakabidhi makaratasi. Wenzangu wako njiani na mimi ni mmoja mgombea wa bunge la taifa, naitwa vingine vyote mtavijua msiku zijayo, lakini tunaruhusiwa kuongea mbele yenu na kuwaambia mwezi wa 10 na wa 11. Leo lengo letu ni moja tu, tunaomba kandideti zetu zimepokelewa na zimefika. Tutachunga muda kidogo, tutachunga muda kidogo. Kiongozi wa Uvira, jambo. Matata Ponyo mbele, ambao mtarajiwa wetu mwenye bunge Metre Kisangani Ramazani Claude, jambo.
Jambo.
Tutashindwa? Tutashindwa? Tupo wadhaifu?
Hapana.
Tupo wagonjwa?
Hapana.
Mabadiliko. Kongo ni yetu.
Iko mchikata una faut kuna makini mchikata hapa makini kuna hivi maki hapa deja.
Benyekibali Uvira, raia ya Uvira mjambo, jiji la Uvira mjambo. Sisi hatujakuwa na muda wa kuongea na nyinyi, tulikuja kuwasalimu. Mpokee vile vile salamu ya Mheshimiwa Rais wa chama kiongozi Imamu Bwana Matata Ponyo, alisema tuwasalimie hapa ku port. Anasema jambo, anasema jambo kwa raia ya Uvira. Zaidi ya hiyo, anawaomba msindikize, muwasindikize makandideti wake ambao ni sisi. Tuko na Dotere Babu, vile vile na mimi mwanasheria Maître KISANGANI Ramazani Claude, mtusindikize kuacha vibahasha kwa uchaguzi utakaokuwa mwezi wa 11 mwisho. Pamoja na nyinyi tutabadilisha, pamoja na nyinyi tutabadilisha kila kitu. Sisi peke yetu hatutafaulu. Tunaomba msaada wenu tangu kutoka sasa, tuishi bega kwa bega, kwa malalamiko, kwa magomvi, kwa kuwavamia, hata kwa unyanyaso mnapata, tuko tayari kuwasikia. Ndio maana mtatupatia ruhusa, tunaenda kwenye chumba cha uchaguzi ambao mnaita CENI, tunaenda kuacha vibahasha vyetu hapo saa hii. Wenye watakuwa tayari watusindikize. Asante raia ya Port ya Uvira. Usalama na afya na amani ibaki nanyi. Asante.
Jambo mtangazaji wa habari, mimi naitwa mwanasheria KISANGANI Ramazani Claude, ambao napatikana hapa Uvira kwa leo kwa sababu ya kupana, kuacha candidate yangu kusudi nikuwe mwanabunge wa nchi.
Tumeona leo umeleta vikaratasi vyako kuwania kwa ubunge wa kijimbo, wa kitaifa. Umekuja umeshindikizwa na raia wengi. Je, kwa hali hiyo, je, ni kufanya shirika la CENI libadili matokeo ama aje?
Kwanza mimi sikujulisha raia kama leo nitaacha vibahasha vyangu, bwana mwandishi wa habari. Nilistuka tu wanaanza nizunguka zunguka, sikuwaalika, lakini nilistuka wananizunguka sababu wanajua heshima yangu. Mimi sio mtu mpya wana. Mimi sio sura mpya, mimi ni mwenye kutetea Uvira, natetea raia, natetea nchi. Sio hapa tu, utauliza eneo za Kivu ya Kusini, Kivu ya Kaskazini, mahali pote natetea kama vile kazi yangu. Nimejitoa sasa niende nitetee nchi yangu mahali pote katika nchi na nje ya nchi.
Na kufuatana na hali ya sasa ya nchi, wafanya siasa wa opposition wanakuwa
Ndiyo, tumenyanyaswa kweli, tumenyanyaswa, wa kufungwa wanafungwa kwa asubuhi na magharibi. Hiyo tumeyazoea, sababu kuna dalili nchi irudie katika udikteta, na hiyo ndio sisi tunaenda pinga. Ikibidi inabidi bwana. Hata jana, hata juzi kuna watu wapo na kufa kwa ajili ya nchi, na mimi nikikufa mtalia bwana, wewe utatangaza habari kama mheshimiwa mwanasheria fulani alikufa bwana. Ni kawaida, lakini tunawaahidia kubadilisha mambo.
Na vile vile kiongozi wa chama hichi cha LGD Bwana Matata
Amefuatiliwa kimabavu bwana. Sababu katika sheria kesi walifungua. Bwana Matata hakubeba pesa za Bukanga Lonzo. Mimi ni mwanasheria bwana. Sitaki niongee hilo neno sababu nalijua kiasi na nalifuatilia. Wakati ile kesi ilianza nilikuwa Kinshasa, nilikuwa kwenye koti kusudi nisikilize nijionee. Unasikia? Ni ubatili mtupu na ni unyanyasaji wa kunyanyasa raia, na sio kwa bure wanaogopa Bwana Matata Ponyo kwa sababu ni fimbo katika nchi hii. Kwa matendo alifanya, kazi alifanya, mwelekeo wake na gisi alitumika, alileta makampuni, ali establish pesa zetu, akaleta makampuni tofauti, akakuwa alikuwa anapokeza watu pa muda na pa wakati, tariki 25 kila yule alikuwa anapokea pesa zake, na ni mtu wa kuiba nchi, amefatiwa kimabavu. Ukifata sheria, kulikuwa mwanasheria mkuu ambao anaitwa Profesa Nyabirungu Mwanasonga, anasambia watu kwenye koti la CPI huko Ukimfuata vizuri, alifanya conference juzi na jana, alifasiria sababu gani ile kesi ya Matata tayari imefutwa, ni kumfuatilia su wanaye woga kwa matendo alisaidia Wakongomani, na wakimwachia muda atapiga goli na kunyakua ushindi, na tayari tutapiganisha kwa sheria ya nchi, atakuwa rais wa nchi.
Ni ujumbe gani unaweza kutolea kwa raia?
Ninaalika wananchi, najua wamechoka, wamesumbuliwa, wamezembea, na nimewaomba tu pamoja nao tutabadilisha mwelekeo wa nchi, pamoja nao tutakuwa na viongozi vipya. Waache kuchagua jina, waache kuchagua kabila, wachague mti unaostahili, sababu sio kila mti unatoa muogo bwana, ni mti wa muogo tu unatoa muogo, sivyo? Ndio.
Tunakushukuru.
Na sisi tunakushukuru vile vile mwandishi wa habari.